MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Walikuwa wanagombea jimbo la Bagamoyo kina Ramia, sijui kina nani, kuingia Jakaya dondosha chali wote kule. Jakaya yule anatoka kwa Wakwere. Tena piwa babake na mamake. Mamake mtu wa Mwetemo hapo. Yaani wakati unaenda Bagamoyo njia ya kwenda ya Kiwangwa, njia Msata pale. Hata kuna kijiji kile cha Mwetemo, cha Mwetemo, waandika Mwetemo. Ndio kwa mamake mzazi. Kwa babake Msoga hapo.
Jakaya.
Jakaya sifa moja aliyoipata na ndio yake kwa taarifa yenu. Sidhani kama wengine wanayo. Jakaya tabia zake fulani cha kuwapenda watu wake wa zamani. Anawamisi watu waliokuwa nao zamani.
Na anawakumbuka pia.
MBAYA kuliko mno.
Kukubali nia yangu moja.
Yaani anaweza akakumbuka ndugu zake wa zamani. Na ana tabia yake kila mwaka lazima akutane na watu wake hao. Yaani kuwamisi ile ndugu zake wale. Sio mtu mwingine kapata madaraka tena wale wa chini kawapuuza hawajaji.
Kwani kila mwaka anakutana nao.
Ni yeye kila mwaka akutane na ndugu zake kabisa, tangu akiwa mbunge mpaka vile lazima akutane na ndugu zake aliocheza nao. Kwa hiyo watu walimfurahia hicho kitu, walimpenda. Sasa Jakaya bwana habagui. Kwanza anaenjoy, yani anakuwa mpumbavu akiona watu wake wa zamani.
Kwa nini?
Yaani anafurahi mpaka unamuona yeye. Yaani yuko pale kamuona, na fulani kumbe yule yupo. Unaona kabisa alikuwa kwenye moyo wake kwamba yani sio wengine mkipata nyie basi tena mnaona wenzenu wote wale wa chini wapumbavu. Yeye hakuwa na hiyo tabia hata. Yaani ndio anayo mpaka kesho kutwa. Na ndio anamuelekeza na mtoto wake. Kwamba penda watu. Penda watu. Yaani Jakaya atafanya mambo yake yote lakini anawafurahia ndugu zake wale hata wale wa chini. Siku moja sisi kaenda kwenye mkutano, kuna jamaa bibi mmoja akasema naye bwana Filo. Filo bibi mmoja tu huko mtaani ya nini hivyo sasa tunamuona hivi.
Filomena.
Lakini akiwa waziri tena waziri wa fedha. Kwenye mkutano Filo kamuona, kamuonaje kaa kumuona Filo.
Jakaya akamrukia Filomena.
Tena sinajua tena wale nini hao watu usalama nini wanazuia nini na nini. Haya mwacheni Filo bwana aje Filo vipi wewe?
Njoo Filomena.
Kila siku bwana.
Jakaya.
Yaani ana ile tabia ya kukumbuka. Sio kama kina kikuona wewe mtu yaani zamani kwa vile kapata na kuona kajiweka level nyingine, lakini Jakaya ukifika kwake kuna watu waliochoka kama wote wanaomkimbilia. Yaani wala yeye hachagui mtu wa kumsikiliza yeyote yule. Akifika anazungumza nao ndugu zake na ametenga siku yake. Kwa mfano mwezi wa 12 anapenda kuona na ndugu zake na mtoto wake amemjengea hiyo tabia. Naambia kuwa hivi ishi na watu.
Watu ndio kila kitu.
Yaani watu ni utajiri. Nyie mmepata mnajifanya wazungu hamjali watu. Yaani Kikwete yuko jukwaani anapiga kikwembe kama kawaida.
Na anakijua. Yeah.
Hiyo baba anakwambia anajua kile kikwele cha undani. Kuna siku moja usisahau. Sisi kwanza sisi wenyewe kikwele hatukijui vizuri, akaenda kusimama kwenye jukwaa anawaambia ndugu zake Wakwere, acheni uvivu, fanyeni kazi. Lima eti mkwele akilima kidogo tu na analima kisehemu kidogo kachoka. Muuliza nini wewe, mbona umechoka? Anakwambia hivyo kikundi cha kupiririka.
Nini?
Anasema kikwele kwenye jukwaa. Kiache kipiririke.
Kileke kipiririke.
Wewe kiache utaviona ukifanya hivyo vinavyofanya, lakini baadaye ukifanikiwa utakula vizuri. Bora umefanya kazi kidogo umeenda kulala. Na kweli katika ile kutenga jimbo, yani kufanya jimbo la Chalinze, maana jimbo la Chalinze lilikuwa limechoka. Huku Chalinze watu walikuwa wanafanya tu kule pwani, Bagamoyo tu mjini, lakini huku bara kulikuwa hakuna umeme ujue, kulikuwa hakuna maji, walikuwa wanaishi maisha ya tabu sana. Lakini alipokuja Jakaya ndo kawaletea. Mara ya kwanza akawauliza Wakwere wenzie, wanasema muonda umeme muonda maji. Akasema mimi hapa nataka niwafanyie kitu kikubwa Wakwere wenzangu. Sasa chagueni, mnataka tuanze na umeme au tuanze na maji? Wakwere wakasema Wakwere wanapenda raha. Jukwani anawauliza kwa Kikwere, muonda umeme muonda maji. Wakamjibu chomba umeme chimelemete. Na kwamba tunataka umeme tumelemete, maji baadaye, sio kwanza tuonane. Kikwete kweli akauleta umeme.
Baadaye akaleta maji. Maji jimbo la Chalinze alikuwa ni ndoto, lakini Kikwete ndo aloanzisha jimbo la Chalinze na ndo aloleta maji. Kwa hiyo Kikwete akawa kama mbunge wa kudumu.
Jakaya.
Baada ya kuwa mbunge wa kudumu ameachia lile jimbo baada ya kupata urais.
Mipigo yake.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.